Na mtazamaji, karibu. Mimi nafahamika kama Rashid Abdalla. Na siku chache tu kabla ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani Machi tarehe 8, hoja za kuweka mikakati zaidi ya kuwainua wanawake kiuchumi zilishamiri kwenye hafla iliyoandaliwa katika gereza la wanawake huko Murang'a. Mkewe Rais Mama Rachel Ruto aliongoza hafla hiyo aliposisitizia nia ya kukamilisha ujenzi wa karakana ulioanza mwaka jana ndani ya gereza hilo. Aidha, wanaharakati na mashirika ya kutetea haki za wanawake wamesisitiza haja ya ushirikiano ili kupambana na vikwazo vinavyowazuia wanawake kuendelea kiuchumi. Visa vya dhuluma za kijinsia pia vikitajwa kama kizingiti kikuu kwa maendeleo ya wanawake.
As we stand within these walls today, I want to remind you that your story is not over. Each of you has a future that your daily decisions can shape. You remain essential, loved, and valued despite the circumstances that brought you here.
You can go and read. The prison department over the years has changed. I know people who are coming to prison and doing courses like law. And in fact, I know of an NGO that supports prisoners to do law. Why can't you take that advantage and become a lawyer?
Prison zetu zimeendea through reform. Our prisons have been reformed and we thank the commissioner for the reformation that we have seen in prison. Kama si reformation, hata program kama hii hungeipata hapa kwa prison. Tunaomba hivi, hizi reformations ziendelee kufanyika. Hata wale watoto wanajipata wamefungwa pamoja na mama, hao watoto wachungwe sana na prisons department.